Hizi ni nyakati za mwisho. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Mpendwa, na wewe mtazamaji unanisikiliza popote pale ulipo, napenda nikwambie wazi siku ya leo kwamba mwisho wa dunia, mwisho wa mambo yote umekaribia. Wewe hapo ulipo, kama ulikuwa haujui, ninasema kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Maana mwisho wa dunia, dunia hii unayoiona, dunia hii unayoitembelea, dunia hii ambayo wewe umejiimarisha ukadhani una vitu vyote, utajiri na pesa na mamlaka na wewe ni mtawala. Nasema kwamba mwisho wa dunia hii umekaribia. Kwa hiyo wewe usijidanganye kwamba utakaa milele yote. Nakwambia wazi siku ya leo, hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anarudi, Yesu anarudi mpendwa. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, popote pale ulipo unaponitegea sikio katika siku ya leo. Mpendwa, kumbuka ujumbe huu unaosikiliza unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema kwamba iweni nuru na iweni watakatifu wapendwa, maana hizi ni siku za mwisho. Kwa hiyo ninakubariki mpendwa kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Najua ni muda mrefu kidogo nilikuwa si posti mahubiri katika channel hii ya Mkombozi Ministry na pia katika channel hii ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni kwa sababu mpendwa, kulikuwa na mambo yalikuwa yamejitokeza, lakini kwa neema ya Mungu tena nimeweza kupata kibali cha kuja mbele zako nikuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na hakika kweli mpendwa, hizi ni siku za mwisho. Hakika hizi ni nyakati za mwisho. Bwana Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu yu mlangoni, anabisha hodi, anabisha hodi. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba upokeapo ujumbe huu katika siku ya leo, macho yako ya kiroho yapate kufunguka, upate kuelewa, upate kufahamu, upate kutambua kwamba kweli haya yanayohubiriwa katika siku ya leo ni dalili au ni ishara zinazoonyesha kurudi kwa Yesu Kristo. Maana ndo ujumbe ambao naenda kukuletea, na utakuwa ni mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu, ambapo nitakuwa nakuletea neno la Mungu kuhusu ishara au dalili za nyakati za mwisho. Maana wengi wenu mmekaa hapo, yani haujui chochote, yani ni waenda makanisani, watoaji wa sadaka, waimbaji, wahudumu, mashemasi, wafagiaji kanisani, wanao sijui kupangusa viti vya kanisani, kuandaa madhabahu, lakini hamjui kuzisoma nyakati tulizo nazo. Maana hizi ni nyakati za nyakati za mwisho. We are living in the last of the last days. Nyakati za nyakati za mwisho. Je, unatambua hivyo mpendwa? Unajua kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kwamba hizi ni siku za mwisho. Wewe kuwa hai mpendwa, sio kwamba wewe ni kwa sababu wewe ni bora kuliko wengine. Sio kwamba wewe eti umefanya jambo zuri kuliko wengine. Wewe kuwa hai sio kwa kuwa eti ni kwa sababu wewe ni mhubiri bora kuliko wengine, au ni kwa eti ni kwa kuwa wewe ni mchungaji akiongoza askofu mkuu. Wewe kuwa hai mpendwa, ni kwa sababu hii moja tu, kwa sababu mkombozi wetu yu hai. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo yu hai. Na ndio maana katika sikukuu hizi kipindi hiki tunasema ni cha Christmas. Ndio maana hapa tumeandika Merry Christmas.
Lakini sasa cha kusikitisha, siku hizi lile mwanaume lile lenye mandevu meupe ambalo linajulikana kama Santa Claus, yani limeshatawala dunia nzima. Christmas sio Christmas tena, yani haina maana. Mimi nakumbuka miaka hiyo ya nyuma kidogo hivyo, miaka ya nyuma, kipindi kile watu tulikuwa tunajua Christmas it is all about Jesus, kwamba ilikuwa ni kumuhusu Yesu. Lakini sasa hivi kuanzia Amerika huku, unakuta watu wameweka hii hapa ni Christmas tree. Wanasema kwamba hili ni jamaa Santa litawaletea watoto zawadi, halafu linarusha chini ya mti huu. Na ndio maana unaona watu na hii miti ya Christmas eti wamenunua wameweka ndani ya nyumba, au eti hili ni Santa, hili ni mwanaume, eti italeta zawadi kwa watoto wao na pitisha kwenye chimney. Angalia ushetani ambao umetawala dunia nzima. Sasa sijui wewe hapo ulipo, je, unajua kuzisoma ishara au dalili za nyakati za mwisho? Je, unaamini kwamba hizi ni nyakati za mwisho? Na ndio maana ninakuombea wewe katika jina la Yesu Kristo kwamba upokeapo ujumbe huu, mpendwa, amka wewe, fufuka wewe ambaye umekufa kiroho, toka kwenye umauti huo wa kiroho. Watu wengi mnawakimbilia mitume, manabii, mnawaamini wachungaji, mna walimu wenu eti ni walimu wa neno. Yaani mpaka watu hawa wamechukua nafasi ya Yesu katika maisha yenu. Wewe unamwamini Yesu? Je, usipoenda kanisani unaamini kwamba bado unaweza kubakia na huyo Yesu? Je, unaamini hapo nyumbani kwako ndipo inatakiwa kanisa lianzie? Sio mpaka eti uende kanisani. Oh, I showed up at church. Now mimi ni Mkristo, nimetoa sadaka. Alafu jamaa yako anakukubali sana, mchungaji wako, askofu wenu. Kama unavyojua siku hizi wazee wa kanisa, viongozi makanisani, vyeo makanisani vinatolewa sio kwa kuangalia ubora wa kiroho cha mtu, amesimamaje kiroho. Hapana, wanaangalia finance imesimamaje, eh? Kiuchumi jamaa yukoje? Huyu ndo anatakiwa awe mzee wa kanisa kwa sababu uchumi umekaa vizuri. Acha na shetani mpe cheo kanisani kwenu. Ndio maana unaona makanisa yamevurugika, uasherati upo, yani mambo ya kishetani yamejaa makanisani. Hata watu hawakubali kuelekezwa jinsi ya kutembea na kuishi katika utukufu wa Mungu, tuonekane kama malaika. Na neno la Mungu linatuambia sisi ni zaidi hata ya malaika. Sasa wewe unavaaje kama kahaba? Unatuambia tumeokoka. Mashetani ninyi, makanisa yaliyokufa. Sema mimi nimeokoka. Eti unanihukumu, unanihukumu, wewe unatuhukumu, unatuhukumu. Wewe usihukumu kwa kuangalia nje. Yesu anaangalia ndani. Wewe ndani, Yesu akae ndani, na nje pawe na shetani. We, hizi ni nyakati za mwisho, na hawa wote mnaowafuata, eh? Yaani haya mambo wanasema wao hayawahusu, wanasema hicho sio kitengo changu. Halafu huyu unasema ni mtumishi wa Mungu, anafundisha jinsi ya kutoa na kuona matoleo yako yakizaa matunda. Wapendwa, Mungu huyu halazimishwi, yeye anatenda kadri ya mapenzi yake. Na ndiyo maana Yesu akatuambia, mnapoomba semeni, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Sio mapenzi ya mchungaji na askofu na shehe na nani na nani. Mapenzi yako Mungu uliye hai yatimizwe hapa duniani. Na wewe lazima useme mapenzi yako Mungu na yatimizwe ndani ya maisha yangu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa.
Kwa hiyo nimekuambia kwamba nakuletea mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu kuhusu ishara au dalili za nyakati za mwisho. Unajua mpendwa, waliosomea udaktari au watu mahospitalini, wahudumu wa mahospitalini, ukiwa mgonjwa unaenda unaanza kueleza dalili. Bwana, nina dalili hii, nikia chakula natapika. Oh, mimi ni anasikia sijui tumbo linanivuruga, ninafanyaje? Kutokana na dalili au hizo ishara ambazo umetoa, mhudumu yule wa hospitalini atakwambia wewe unaumwa ugonjwa fulani. Na ndivyo ilivyo Yesu, kwa kuwa yeye yani anajua yote ya mbinguni na jinsi mambo yatakavyoenda kuelekea mwisho wa dunia. Sasa yeye alitoa ishara na dalili ambazo sisi tukiziona sisi kama wafuasi wake lazima tuseme mwisho wa dunia umekaribia. Najua wengi wenu sasa hivi unanisikiliza unasema mbona huu ujumbe, yani kwa Kiingereza wanasema overheard message, yani ni ujumbe ambao umeshasikika mara nyingi sana au umehubiriwa kwa muda mrefu, na ndio maana siku hizi ujumbe huwa hausikiki tena. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani anajua wazi kwamba ukijua ishara yani unaweza kupona. Wao unajua dalili za malaria ni zipi. Ukishaona dalili ya malaria unajua nichukue vidonge gani, nimeze dawa gani. Sasa kama haujui hata ile dalili kuisoma, utakuta wewe, yani wewe una malaria, unaanza kutumia dawa za kifua kikuu. Sijui hapo kitakachotokea ni nini. Sasa Yesu kwa kutupenda sisi na kwa kutaka sisi tusije tukajikuta tumeishia pabaya, ametupa mwongozo au ishara au dalili za kufuata, za kusoma, ili kwamba tutambue mwisho wa dunia unakaribia. Je, unazifahamu dalili au ishara hizo ni zipi, mpendwa? Maana wengi wenu mmekaa kanisani tu, ni kwenda kanisani tu. Kwa hiyo katika mfululizo huu wa neno la Mungu kuhusu ishara na dalili za nyakati za mwisho, mpendwa, tutakuwa tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Tutasoma katika Marko 13 na Luka 21. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuzisoma na kuzitambua na kuzielewa na kuzifahamu ishara na dalili za nyakati za mwisho, soma katika injili hizi ambazo nimekupa, vitabu hivi vitatu, Mathayo 24, Marko 13 na Luka 21. Soma sura hizo zote, yaani hakuna soma sura nzima, yaani Mathayo 24, Marko 13 na Luka 21. Pendwa, haya sio mambo ya kufundishwa. Mimi nahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuonya wewe na kutahadharisha wewe ambaye umesinzia, wewe uliyekufa kiroho, toka kwenye umauti huo wa kiroho. Yaani useme hey, kumbe mambo yako hivi. Kwa hiyo soma mwenyewe. Nasema hata ukisoma mwaka mzima, kila siku nasoma, na ninaomba Roho wa Mungu akusaidie na akuwezeshe kutambua na kupata uelewa, akupe ufunuo mkubwa sana wa kuelewa maandiko haya. Maana watu wengi wamekaa yani mkao wa kupotoshwa tu, hawajitambui wala hawatambui wala hawafahamu wanaenda wapi, wala hawajifahamu, hawajitambui, hawajielewi wao wenyewe, hawajui ni wanani. Na ndio maana watu wengi ukiwauliza wewe ni wa dini gani, wewe ni wa nani, anasema yeye ni wa askofu fulani. Wewe uliza watu wengi, Wewe unasali wapi? Wewe ni wa dini gani? Ukiwauliza hivyo watakwambia mimi ni wa dini fulani fulani fulani, au mimi ni wa askofu fulani fulani fulani. Hakuna anayekwambia mimi ni wa Yesu. Sasa hapo ndio nakwambia hao wengi hamjitambui, hamjifahamu. Sasa tunasoma ishara na dalili za nyakati za mwisho. Mpendwa, tunasoma katika kitabu cha au Injili ya Mathayo sura ile ya 24. Na leo tunasoma dalili ya kwanza, dalili moja tu au ishara moja ambayo kwa siku za leo, na ndio Yesu akaisema, na kwa siku hizi tulizo nazo ndicho kitu kinachoendelea sasa katika maisha ya wengi. Anasema hivi, maandiko anasema hivi: Yesu akatoka hekaluni, na alipokuwa akienda zake, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Yaani kana kwamba yeye alikuwa hayaoni. Labda na wewe ulishawahi kutembea na rafiki yako, yaani wewe vitu unaviangalia kabisa umeshaviona, lakini yeye anakuja anakuambia, hey, umeona ile kitu, umeona, umeona. Na wanafunzi sasa, ila siwezi kushangaa, maana walikuwa wanaona vitu hivyo ni vizuri sana, vimejengwa kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wanaenda kumwonyesha majengo ya hekalu. Sasa Yesu naye akasemaje? Ndipo Yesu akawauliza, je, mnayaona haya yote? Ana Yesu Bwana. Yaani wanamuonyesha, lakini yeye anawauliza, kweli mnayaona? Ni kweli haya yote mnayaona haya yote? Labda na wewe uko Afrika unaangalia Ulaya ile, Amerika, unaona wameendelea, miundombinu yao ni bora kweli, barabara, mahospitali, sijui nini, shule zao, kila kitu kimekaa vizuri. Unaona, yani wao, yani naonekana ni dunia ambayo haitaisha. Tunaongelea dalili au ishara za mwisho wa dunia, iwe ni dunia hii ya upande wa Amerika, dunia ya upande wa Ulaya, dunia ya upande wa Asia, ya upande wa Afrika, ya upande wa Australia. Dunia yote inaelekea kuisha, inaelekea ukingoni mpendwa. Haijalishi uko wapi, na kuna mazuri, majengo ya kifahari kiasi gani. Kama vile Yesu alivyowauliza hawa, walikuwa wanaona, na wao ukiona kwenye TV, ukiona wanaigiza zile movie zao, na Wakristo wenyewe mmekuwa marimbukeni kweli, mashetani. Yaani Wakristo wasiotofautisha mambo ya kidunia na ya Mungu, wanasema vyote ni sawa. Ndio maana umezamiria sana kwenye hizo tamthilia za Kiturukia, za Kifilipino. Unasema yani hauwezi kuikosa. Unaweza kukosa kuomba, lakini tamthilia hiyo hauwezi kuikosa kamwe. Mpaka saa 6 za usiku, saa 7, saa 8 umekodoa macho. Wakristo hao. Sasa nakwambia hayo yote wanayokuonyesha mazuri, hata mengine ambayo hayapo hata kuwepo, nakwambia hayo kama Yesu alivyosema hapa, akasema hivi, mnayaona haya yote? Na hapa ndipo akasema hivi, amini nawaambia, hakuna hata jiwe moja hapa litakalobaki au litakalosalia juu ya jingine, bali kila moja litabomolewa. Tunaongelea mwisho wa dunia atakapo kuja Bwana mabwana. Na ninakwambia wazi mpendwa, kwamba hapa itakuwaje atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo. Au ukisoma Mathayo hapa au Mathayo 25 mstari wa 31 na 32 hapa inasema hivi, Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote watakatifu pamoja naye, ndipo atakapoketi juu ya kiti cha enzi cha utukufu wake. Anasema mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo na mbuzi. Kwa hiyo mataifa yote duniani atakapokuja mwana wa Adamu, anasema atakuja katika utukufu wake. Sio Yesu yule aliyekuja akiwa anapanda apunda. Maana nimesikia wahubiri wenu wanasema Yesu akija atapanda gari langu. Ama hawa watumishi wenu, yaani hata wao wenyewe hawajaokoka, mashetani na watu wengine wanakuwa wanatetea upuuzi. Unajua Yesu alipokuja mwanzo alikuja akituletea neema. Neema, wanasema kwa Kiingereza grace, grace. Alikuja kwa grace, kwa neema. Neema, neema, neema mpendwa. Na ndio maana hakuna kitu chochote ambacho wewe unakihitaji, wewe na mimi, zaidi ya neema hii ya Yesu Kristo, yeye kuja kuzaliwa hapa duniani, kutufia mimi na wewe msalabani, akafufuka siku ile ya tatu. Lakini anasema atakapokuja atakuja, neno la Mungu imesema hivi, mwana wa Adamu atakapokuja anakuja katika utukufu wake. Sasa ni mwenye mamlaka. Kwa Kiingereza ndio wanasema when the Son of Man comes in his glory, his majesty and splendor. Kwa hiyo anakuja mpendwa, kama mtawala, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme. Na ndio maana anasema mataifa yote watakusanyika, watu wote watakusanyika pale. Na ndio mwisho huu unaosikia hapa. Anawaambia yale majengo walikuwa wanayaona ya hekalu, akasema hapana jiwe lolote litakalosalia juu ya lingine. Atasema yote yatabomolewa. Kwa hiyo unaona ni haya yote mazuri unayoyaona yaondoke, yabomolewe. Yote unayoyaona yote. Sasa hapa sasa wanafunzi ndio kasema sasa hapa mambo yamekuwa magumu. Sasa pale wakabakia tu wameshangaa shangaa, hawajaelewa vizuri. Na ndio maana ukisoma sasa mstari wa 3 hapa, Yesu sasa alipokuwa hapa mstari wa 3 unasema hivi, Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mzeituni, maana ndio ilikuwa desturi yake, ndio sehemu yake, alikuwa anakaa pale mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamjia faraghani. Kwa hiyo ilikuwa kwa faragha, sehemu ya siri ile, maana labda yeye tu na wanafunzi wake ndio walikuwa wanaenda pale, wakamkuta pale. Maana alikuwa amesema, anawaambia hakuna jiwe ambalo litasalia juu. Sasa lini sasa haya mambo ni mambo gani? Anasema hakuna jiwe litakalosalia juu ya lingine. Na wewe haya majumba unayoyaona, wanawake wazuri, wanaume, vitu vyote unavyoviona hapa ulimwenguni na duniani, tunaongelea mwisho wa dunia, hakuna jiwe litakalosalia juu ya lingine. Na sijui wewe utakuwa wapi. Sasa wakamwendea faragha, wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatukia lini? Nayo dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia ni gani? Dalili itakuwa dalili ipi? Anasema dalili ya kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Kwa hiyo Yesu atakapokuja ndio mwisho wa dunia. Sasa ndio tunaanza tusome dalili ya kwanza. Aliwaambiaje? Maana walitaka kujua. Yesu akawajibu, jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo dalili ya kwanza, ishara ya kwanza aliyotuambia Bwana wetu Yesu Kristo, alisema angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja. Kama wengi watajiita ni Makristo, watasema ni Makristo. Na haya mambo tunayasikia yanakuwa yanatokeaga. Unakumbuka kama ulikuwa umeshazaliwa kipindi kile Mwaka 2000 mimi nakumbuka wazi, japo nilikuwa mdogo bado Afrika huko kulikuwa kumetokea hofu, hofu ilikuwa imetanda dunia nzima. Sijui ni mtu gani alikuwa amewadanganya watu akawaambia kwamba mwaka 2000 ukifika tu dunia inaisha. Watu walikuwa na hofu ya ajabu sana, na mambo haya yamekuwa yanasemwa, yaani mtu anataka kutoa tarehe, mwaka na nini, mpaka watu wengine wanasema oh, Mungu labda Mungu amemuonyesha. Hivi kweli mnasoma maandiko matakatifu? Yaani neno la Mungu linatuambia wazi, Yesu mwenyewe. Hivi huyo mtu ambaye unamfahamu duniani, ambaye Mungu amempenda kuliko Yesu, yaani nasema hivi, mtu ambaye wewe unamfahamu, yaani ambaye Mungu Baba yetu wa mbinguni amempenda kuliko Yesu mwenyewe, kiasi kwamba akampa tarehe na mwaka na siku ya mwisho wa dunia, huyo mtu ni nani? Ana ubora gani? Ana utakatifu gani? Hivi mbona yani watu mnadanganywa kabisa? Mtu sijui ya mwingi anakuwa ni mzee, sijui ni ndoto, sijui ni shetani anawaonyesha mambo hayo. Maana Mungu hajamuonyesha Yesu mwenyewe, yani mtoto wake wa pekee ambaye yeye amekuwa pamoja naye, yani before the beginning, yani kabla ya mwanzo wa mambo yote alikuwepo Yesu, huyu neno. Sasa ndio mtu anaropoka, oh, Mungu amenionyesha mwaka 2000 na ngapi? Acheni wapi? Na watu walivyo na imani changa sana, imani ya kitoto, wanakubali kwamba oh, huyu mtu ni mtumishi, labda Mungu atakuwa amemuonyesha. Mungu gani akwambie kweli, akupe na mwaka na tarehe? Acheni ujinga na upotoshaji wa namna hiyo. Huo ndio upotoshaji, udanganyifu, wanawadanganya ninyi. Na ndio maana Yesu akasema, jihadhari wewe mpendwa, na kuonya na waonya wa Kristo. Ewe Mkristo, wewe uliyeokoka mwanzoni, unajua ulisema nampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Lakini siku hizi wengi wenu mnadanganywa kweli kweli, mnapotoshwa, maana wapotoshaji ni wengi. Na amesema hapa, amesema hivi, ajihadharini mtu yeyote asiwadanganye. Hajasema ni mtu wa namna gani, amesema mtu yeyote. Kwa hiyo anaweza akawa ni askofu wenu, anaweza akawa ni mwinjilisti wenu, anaweza akawa ni mimi mwenyewe, anaweza akawa ni mtu yeyote, bishop yenu, sijui waimbaji wenu. Huyo wewe unayemfuata anaweza akakupotosha. Sasa utaepukaje mtu asikupotoshe? Haya, soma maandiko matakatifu, soma maandiko matakatifu. Neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu, soma maandiko matakatifu. Kama hujui chochote, hawa watu watakudanganya, wanatumia jina. Anasema hawa watatumia jina la Yesu Kristo, wengine mpaka watajiita Makristo, lakini wengine watakuja wanatumia hili jina, maana hili ndio jina pekee ambalo tumepewa duniani. Na unafahamu wazi kwa hali ya sasa na dunia tulio nayo, kuanzia Amerika ya Kaskazini, uende Ulaya, Afrika, bara la Asia, uende mpaka Australia huko, udanganyifu ni mwingi, umeshapita kiasi. Watu yani mpaka Yesu mwenyewe hawamtaki, wanafundishwa mambo ya dunia. Na ndio maana unaona mna walimu wenu wanaowafundisha jinsi ya kutoa, kupanda na kuvuna na kubarikiwa na kuongezewa vingi. Sasa mimi nikuulize, usipoyaona hayo mafanikio, kwa utasema Yesu hayupo, si ndio hivyo? Maana kuna watumishi wenu ambao wanawaambia kwamba mtumishi lazima uwe nazo, uwe na pesa nyingi na mali nyingi, ndio utapata cha kuwapa watu. Wewe una kitu cha kumpa mtu? Mimi hapa siko hapa kutafuta utajiri.
Tunapoongelea mambo ya ufalme wa Mungu, nipo hapa kumpata Yesu. Sijui kama wewe, maana watu wamechanganyikiwa katika maisha haya. Asijasema kwamba kama Mungu amekubariki kwamba kuwabariki watu wengine ni vibaya, hapana. Lakini hiyo sio priority namba moja, sio kitu cha muhimu kupita vyote. Cha kwanza kabisa ni kumpata yote, ni kumpata Yesu. Maana neno la Mungu linasema kwamba ukimpata Yesu umepata vyote. Sasa watu hawa wajinga wa kidunia, wapotoshaji, wadanganyaji hawa wanaopotosha ninyi, anakwambia wewe kwanza, wewe mtumishi, tafuta pesa, pata pesa, ndio utapata jinsi ya kuwahubiria watu na kuwapa vitu. Huyu ni shetani anayeongea. Shetani anayeongea ni huyu. Anasema angalieni mtu, yani jihadhari. Unajua kuchukua tahadhari mpendwa, ni kwamba umekaa mkao, yani wa kujiandaa. Mtu akisema ambalo sio la kumtukuza Yesu, wewe unasema huyu ni mpinga Kristo. Lakini siku hizi watu mnawaona manabii wa uongo, wahubiri wa uongo, matapeli, wanaongelea sadaka tu. Na ndio maana unaona siku hizi makanisa au dini nyingi wamekaria kujenga majengo ya kifahari, eh? Wawe na kanisa limoja bora ambalo linaonekana kuliko wengine. Yesu sio wa hapo. Yesu sio wa mambo hayo wapendwa. Yesu, hayo sio mambo ambayo yanamuimpress Yesu. Yesu anataka wale ambao wanaenda na kuanza kuihubiri Injili. Unaweza kutumia social media, labda una YouTube na nisikiliza siku ya leo, unaweza kusema maneno machache. Hata ukisoma, kama unajua kusoma, anzisha channel useme ani channel ya kusoma neno la Mungu, kusoma tu maandiko matakatifu. Unakuwa unasoma kuanzia Injili ya Mathayo, hata unasomea watu. Acha hapo mtandaoni, kuna siku mtu huyu mmoja atakuja kuisikia Injili ile na aokoke, mpendwa. Maana afuraha mbinguni kunakuwa na furaha anapookoka mtu mmoja. Mbinguni hawafurahi kwa sababu mmejenga kanisa. Mbinguni hawafurahi kwa sababu wewe umetoa sadaka nyingi sana. Mimi sijaona maandiko hayo, lakini neno la Mungu linatuambia wazi kwamba mbinguni kunajaa furaha ya ajabu, malaika wanashangilia mtu mmoja anapookoka. Na ndio maana tunakuletea habari njema ya ufalme wa Mungu, kwamba tubu dhambi mpendwa, tengeneza na Yesu, acha maisha mabaya, acha matendo maovu, maana Yesu anarudi. Siku na saa, Yesu alituambia wazi, siku na saa hakuna ajuae. Sasa hawa watu ambao ni wewe unaona huyu ni mtumishi ametumika miaka mingi, labda Mungu amemfunulia siku ambayo itakuwa au mwaka ambao ni mwisho wa dunia. Hawa wote ni wadanganyifu. Hawa ndio manabii wa uongo, hawa ndio wahubiri wa uongo. Yeyote atakayediriki kusema mwaka, hakuna sache, yani kitu cha namna hiyo, na kikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na usije ukadanganywa eti mimi ni nabii, Yesu amenionyesha mwaka 2000 mabaya yatatokea, sijui hii tatu. Yote yameandikwa hapa. Soma katika injili hizi ambazo nimekutajia, Injili ya Mathayo au Mathayo 24, asoma katika Marko sura ile ya 13, soma katika Luka ile ya 21, uone kwamba haya yote eti watu ni manabii, yote wamesema haya. Mpendwa, hakuna ambalo hawajaliweka wazi. Sasa mtu anakuja anaanza kutabiria mambo ya ajabu, eti kutakuwa na maafa sijui nini na eti mwaka huu. Hayo huo sio unabii mpendwa. Cha msingi watu wasome neno, waelewe, wajue kwamba haya yote yameandikwa, yanaweza kutokea siku na mwaka wowote.
Haijalishi ni mwaka ujao, miaka 5 mbeleni, sijui miaka mingapi. Wewe kutabiri kwako havitutishi. Sio kwamba wewe nabii. Waambie watu waache dhambi, wamkimbie shetani. Maana unajua siku hizi wahubiri wengi wamekuwa ni marafiki wa shetani, na ndio maana hawakuonyeshi jinsi ya kuishi maisha matakatifu, maisha ya mienendo inayomtukuza Mungu. Wewe jinsi ya kuvaa, unajua na kizazi kipya ambacho ni cha kishetani, mitindo ya kishetani inayomtukuza shetani. Sasa anasema kwamba hawa wadanganyifu watakaowapotosha, hawa wapotoshaji, anasema watakuja hawa wakisema, watawadanganya kwa jina langu, wakidai wakisema mimi ndiye Kristo. Kwa hiyo wanatumia jina la Yesu Kristo, alafu wanasema mimi ndiye Kristo. Na unajua hata Kenya wana Yesu wao tayari. Yani na serikali zinaacha wajinga wa namna hii wanakuwepo, mtu anayewadanganya wapo watu kwamba yeye ni Kristo, kwamba ni Yesu. Yaani mpaka mashetani tunawapa sehemu za kukaa na kuishi, kuwapotosha watu. Pendwa, Krismasi hii iwe ni Krismasi njema kwa familia yako yote. Yaani Yesu apate kuzaliwa. Yaani Krismasi tuipe maana halisi na sio siku moja. Yesu Kristo lazima azaliwe ndani ya maisha yako kila iitwayo leo. Pengine vinginevyo acha huu pagani uliojaa na kupitiliza mpaka huyu Santa huyu mwenyewe ametawala maisha yako. Maana siku hizi Christmas, kwa mfano nchi za magharibi, huku Amerika ya Kaskazini, yani watu inapofikia Christmas ni zawadi, asinunulia zile kadi za nini za Christmas, mambo kama haya. Yesu haonekani, watu wanashindwa kumfuata Yesu au kutambua kwamba Christmas hii ni kuhusu Yesu Kristo na sio zawadi za Krismasi, sijui ni nini. Pendwa, tunamhubiri Yesu Kristo kwamba yeye apate kuzaliwa ndani yako wewe. Kwa hiyo wewe na familia yako mwaka huu, Christmas hii, Yesu apate kuzaliwa ndani yenu. Wapendwa, tuangalie hizi ni nyakati za mwisho. Mwisho wa dunia umekaribia. Dalili tunaziona kama hii dalili ya kwanza inayosema kwamba atujihadhari kwamba mpendwa, mtu yeyote asije akakudanganya wewe. Wewe hapo ulipo watakudanganya. Oh, tembea unavyotaka, nenda unavyotaka, sijui ni nini. Wewe uko huru kufanya unavyopenda. Yesu haangalii nje, oh, sijui nini na nini. Pendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Watawadanganya, wanaonekana kama wanamtumikia Yesu, lakini ukisikiliza mpendwa, utaona hao wote wamejaa udanganyifu, ni wadanganya, wanawadanganya, wanahubiri injili za kuwapotosha ninyi wapendwa. Kwa hiyo sijui wewe umesimama wapi, sijui wewe mpendwa unamfuata nani? Maana sisi hapa tupo kumfuata Yesu Kristo, yule aliyekufa akafufuka siku ya tatu, yule aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ni baba yetu, yeye ni mshindi, yeye ndiye jemedari wetu. Na ndio maana katika maisha haya mpendwa, hatuangalii watu wengine, hatufuati mtu mwingine, hatumsikilizi mtu mwingine. Yeyote anayehubiri injili ambayo iko kinyume, injili ambayo au maneno ambayo yako tofauti kabisa na maandiko matakatifu, sisi hatusikilizi, maana tunataka habari njema za ufalme wa Mungu. Oh, habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, maneno ambayo ni ya kumtukuza Yesu Kristo, kwamba tujue kwamba tumfuate Yesu. Asije mtu akakwambia nifuate mimi, bali wakwambie mfuate Yesu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, hakuna ujanja mwingine au ujanja ambao wanatumia watu wengine. Oh, barikiwa, pokea maji ya upako, mafuta. Oh, sijui mimi ni nabii, natabiri vizuri kuliko watabiri wengine, ni mhubiri bora. Oh, sijui nini, nina upako, nina hapana mpendwa, wewe hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kukupa, ni Yesu peke yake. Sasa nakwambia siku ya leo mpendwa, kuwa macho, maana Udanganyifu umejaa dunia nzima, watu wanapotoshwa dunia nzima kwa sababu shetani anawafanya muyaone ya dunia, uyakimbilie ya dunia. Na wengi wenu mnapenda ya dunia hata kuliko mnavyompenda Yesu Kristo. Na ndio maana, ndio sababu au ndio maana hawa manabii wanaotumia maji ya upako, mafuta ya upako, sijui chumvi, sijui udongo, vitambaa, sijui wanawashtua wengine wakiwatisha hivi mnaanguka kama nani, mnadhani eti wamejaa upako. Hayo mambo hatujayaona kwa Yesu mwenyewe. Hizo nguvu mmezipata wapi wapendwa? Yaani mnaenda sehemu fulani Nigeria, eti ameenda kuongeza nguvu, eti huo ni ushetani, ushetani. Hao wapendwa sio wa kufuata. Mimi nasema usinifuate mimi, mfuate Yesu, maana hizi ni siku za mwisho. Wapotoshaji ni wengi, wanakuja kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wajiite mayesu, wanajiita ni watenda miujiza. Wanasema sisi tunafanya miujiza kuliko watu wengine. Maana neno la Mungu linasema kwamba hawa watu watakuja wakitenda miujiza kweli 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 kweli. Maandiko matakatifu ndio yanatuambia hivyo mpendwa, kwamba watatenda miujiza. Hauwezi hata amini, watenda miujiza ya kila aina. Kwa hiyo miujiza mpendwa, isije wewe ikakufanya upotee au wakupotosha kwa kuangalia miujiza na maajabu wanayoyatenda hawa mitume na manabii wanaojiita ni wa kisasa. Yaani hawataki wewe uishi maisha ya kumtukuza Yesu, uishi kama Yesu, umfuate Yesu. Wanapenda wafuate wao, yaani wao ndo wawe, yani wapate au wape nafasi ya kwanza. Hapana, waambie kwa jina la Yesu Kristo wapate kushindwa. Kwa jina la Yesu Kristo waambie hawawezi kamwe kuchukua nafasi ya Yesu Kristo maishani mwako. Pendwa, huu ni wakati, hizi ni nyakati hatari sana. Huu ni wakati ambao mimi na wewe tunatakiwa kuwa macho, tujue kwamba kama tusikii Yesu katika mahubiri yako, kwamba Yesu ni yeye ni njia, kweli na uzima, kwamba pasipo Yesu, kwamba unapoombewa litumike jina la Yesu Kristo. Kemea maovu, kemea mienendo na tabia ya Sodoma na Gomora, watu walipokuwa wanatenda wanavyotaka wao, na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Watu mmekuwa na kiburi mpaka unasikia mahubiri ya kishetani yamejaa na kutapakaa kwenye makanisa, bado watu wanatetea ujinga na upuuzi wa namna hii, ujinga na upuuzi wa namna hii. Wapendwa, tuwe macho. Wapendwa, tuamke sisi. Yesu anarudi, siku na saa haijulikani. Inaweza ikawa leo, inaweza ikawa ni kesho, inaweza ikawa ni miaka 10 mbeleni, inaweza ikawa miaka 40 huko mbele, ikawa ni miaka 100, hatujui. Maana injili hii lazima ihubiriwe, lazima tukukumbushe ujue kuzisoma dalili. Na dalili ya kwanza ambayo wewe na mimi tumeambiwa mpendwa, ni upotoshaji, udanganyifu mpendwa, udanganyifu, udanganyifu. Na hii imewakosti watu wengi maisha yao. Watu wengi siku hizi tulizo nazo wamepotea, nao ni watu ambao wako ndani ya makanisa, wanaenda kanisani, wanaimba, wengine ni waimbaji, yani wanawapotosha ninyi eti kwa sababu wanaimba. Mtu anaimba, anaimba tu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu gani? Mungu gani? Mungu wa nani? Mbona na shetani? Wale wanaomwabudu shetani wanamuita ni Mungu. Wanatuchanganya. Tumepewa jina moja tu, acha kutuvuruga akili. Tumepewa jina moja tu na ni jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ni jina lipitalo majina yote. Ukilitaja jina hili lazima kila goti lipigwe, kuanzia mbinguni, duniani na chini ya ardhi, yani kuzimu huko. Watu wengine ambacho tunavuta bangi au tumechanganyikiwa, tunasema oh, hakuna Yesu, hakuna Mungu. Wewe acha hiyo pumzi upoteze siku moja, unapotea mazima na utaenda jehanamu. Wapendwa, tujiandae, Yesu anarudi. Hizi ni nyakati za mwisho, tuweze kusoma dalili. Udanganyifu. Je, wa mahara ulipo kanisani unapoenda, je, kuna Yesu au kuna mchungaji nabii ambaye amechukua nafasi ya Mungu? Mpaka wengine mashetani wanasema oh, kipindi cha Yesu kilishaisha. Yesu huyu ni yeye yule yule jana, leo na milele, habadiliki kamwe.
Maana Yesu na Mungu hawezi kuwatofautisha, hawezi kuwaachanisha mpendwa. Sasa watu kama ninyi mnafuata manabii wapotoshaji na watumishi wapotoshaji, eti huyu ni mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho, mama yetu wa kiroho, sijui nani, hao wote yani mpaka Wakristo wa leo hawawezi hata kujiombea. Wanaamini kuna watu wanaoomba, yani akiombea na mtu fulani ndo atapona kama yeye hana nguvu. Una imani gani wewe? Mpaka watu anakuwa anatafuta, hey, unamjua mtu ambaye anaweza kwa anayeomba na watu wanapona? Ni Yesu peke yake wapendwa, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mpendwa, uwe macho. Mimi nakutahadharisha kwamba Yesu anarudi na ni muda wowote na saa yoyote anaweza kurudi mpendwa. Kwa hiyo wewe uwe tayari. Nakwambia ishara ya kwanza ambayo nimekuletea siku ya leo ni udanganyifu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya katika siku ya leo. Tuendelee kuwa pamoja kupokea ujumbe huu. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.